Karibu mtazamaji kwenye awamu ya tatu nafunga kazi ya Zilizala Viwanjani. Moja kwa moja, hebu tuangalie wale ambao wanashindania tuzo za Soya hii leo usiku, manake tutajua mbivu na mbichi wanamichezo ambao wameshamiri mwaka 2016, nani ataibuka kidedea katika wanamichezo wote. Kwanza kabisa tuanze na tuzo za wanamichezo bora upande wa wanaume, manake kuna watu watano ambao wanashindania tuzo hiyo. Wa kwanza ni Collins Injera, mnakumbuka mambo aliyofanya mwaka 2016 kuwasaidia Shujaa kushinda ile kombe la Singapore katika mashindano ya raga ya dunia msururu wa wachezaji saba. Alafu yupo Eliud Kipchoge baada ya kushinda London Marathon mwaka 2015 akaletea taji lake mwaka 2016 na pia kushinda Olimpiki dhahabu, kuwa mwanaume wa kwanza baada ya miaka kadhaa kushinda dhahabu katika mbio za marathon Olimpiki. Mwingine ni Conseslus Kipruto ambaye alishamiri katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji akiweza kumpiku bingwa wa dunia Bwana Ezekiel Kemboi, bingwa wa dunia mara nne, akampiku kinyume na matarajio ya wengi na kunyakua taji la dhahabu katika Olimpiki. David Rudisha pia mshikilizi wa rekodi katika mbio za mita 800 na pia bingwa wa dunia na Olimpiki mbio za mita 800. Alafu wa mwisho ni Michael Olunga baada ya kuhamia Gor Mahia kwenda Uswedi na klabu ya IF Djurgårdens IF, ni kwamba ameshamiri na kuwasaidia kumaliza katika nafasi nzuri akifunga bao 12 katika. Hebu kama tunaweza rudi kwanza katika tathmini ya wanaume na niweze kusaidiwa hapa na bwana Mwaniki kuhusiana na wanaume. Unaona nani ambaye anaweza shamiri hapa katika wote majina yote haya, hasa upande wa wanariadha? Najua manake utaegemea upande wa wanariadha.
Mimi nampigia upato Eliud Kipchoge.
Naam.
Kumbuka nchi yetu inajulikana katika mbio ndefu na toka alipoweza kushinda kule London, alafu baadaye akarudi tena akaweza kufanya vizuri kule London na pia akajitokeza kwenda kukimbilia nchi yetu katika michezo ya Olimpiki kule Brazil.
Aha.
Ni kwamba kijana huyo kweli kwa hakika aliweza kushamiri kabisa katika riadha mwaka uliopita. So upato wangu nampigia Eliud Kipchoge.
Kipchoge unaona atabeba.
Ataweza kupata ushindi kwa sababu tena pia ukiangalia katika career ya athletics yeye yuko kama vile umemwona madam hapa Ndereba, ameweza kukimbia kwa muda mrefu sana na amekuwa na ile nidhamu yake ni nzuri na amekuwa akiendelea vizuri, kwa hivyo anaweza kupata upato.
Naam. Naam. She's evergreen. Naam. Naam. Bi Catherine, unampigia upato nani ama pia utasema Kipchoge?
Ninampigia upato Kipchoge.
Kwa nini?
Ni kwa sababu yeye amekuwa consistent.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo ameonesha kuwa anaweza.
Anaweza, ana ustadi ya kutosha.
Na kuna swali alipochaguliwa mwanariadha bora mwaka 2016, kuna swali aliuliza chipukizi wako wapi? Je, wapo watu ambao wanaweza shikilia kazi alikuwa akifanya?
Ni kweli. Ni kweli.
Wako watu ambao pengine wanaweza fanya kazi hiyo ambao wameifanya kwa muda mrefu hivi sasa?
Naamini kunao, lakini ile kitu tu, mimi ningewaomba ni kwamba kuwe na wale watu wako na uvumilivu kama vile Kipchoge na vile tulivyokuwa, mtu kama mimi, mtu kama Paul Tergat na wengineo.
Kwa hivyo ni muhimu sana subira na pia kujiamini na mazoezi.
Ndio.
Manake usikose mwaka huu ukasema mimi kuisha sitaki tena. Bado pia uko mwaka ujao unaweza tia bidii na ukashamiri. Tuangalie upande wa wanawake, katika wanawake ambao wanawania tuzo ya mwanamchezo bora mwaka 2016. Wa kwanza ni Faith Chepngetich Kipyegon ambaye alinyakua dhahabu katika mbio za mita 1500 Olimpiki. Vivian Cheruiyot baada ya kuduwazwa na Almaz Ayana kwenye mbio za mita 10,000 akarejea tena na kunyakua dhahabu katika mbio za mita 5,000 katika Olimpiki. Alafu Jemima Sumgong, mwanamke wa kwanza kutoka Kenya kuishindia Kenya dhahabu katika marathon ya Olimpiki mwaka 2016. Yupo Triza Atuka ambaye pia ameshamiri katika mchezo wa volleyball akiwa anachezea klabu ya Pipeline na pia anawakilisha Kenya katika volleyball. Mwingine ni Fatma Zarika ambaye alishamiri, tunakumbuka mwezi Oktoba mwaka 2016 akinyakua taji la uzani wa kati na kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Kenya kuweza kunyakua taji kama hilo. Catherine Ndereba, ukiangalia Vivian, Jemima Sumgong bila shaka na Faith Chepngetich ni watu ambao wanapiga upato kunyakua taji kuliko hata Atuka na Fatma Zarika. Kwa kweli katika hao watatu naona nani anaweza chukua taji hili?
Nakwambia kinyang'anyiro kitakuwa kikali, lakini kwangu mimi ninaangalia naona Vivian Cheruiyot ndiye ataweza kunyakua hilo taji.
Cheruiyot?
Yes.
Si Sumgong?
Hapana.
Kwa nini?
Okay, hata Jemima ako mahali pale ndio amepata kutushindia gold katika marathon mara ya kwanza, lakini ukiangalia mtu kama Vivian ni mtu ambaye amebobea sana, Na pia karibu anakaribia Kipchoge. Ukimwangalia Vivian Cheruiyot aliweza kufana katika mbio za nyika, ameendelea katika mbio za kiwanja, amefuzu katika mbio za mita 5,000 na pia tena ameonyesha ustadi wake katika mbio za 10,000 na pia ametangaza ya kwamba anaenda marathon.
Anaenda marathon.
So she's a lady to watch.
Naam, kwa hivyo naam. Unaweza sema nani pengine, Coach Stephen, nani anaweza shinda?
Kwa mimi naona kwa hakika manake huyu Inspector Vivian Cheruiyot ambaye anafanya kitengo cha CID, naona yeye kwa hakika amekuwa na ile nidhamu na ameweza kufanya hii kazi kwa muda mrefu na ni kielelezo kizuri kwa wale wanariadha ambao wana chipukizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naona akipewa upato ataweza kupata ushindi.
Na bila shaka ndizo tuzo mbili kubwa ambazo zinatarajiwa leo usiku. Zipo tuzo nyingine, lakini kwa sasa tuingie kwenye mada ya siku kuhusiana na mashindano ya mbio za nyika, na wageni wako kwenye studio wamenisaidia. Asanteni sana kusaidia kuchanganua masuala ya Soya pia na AFCON. Naonekana Bwana Mwaniki si mchache kwa masuala ya AFCON. Na tuanze na mada ya kuhusiana na mbio za nyika. Unatarajia nini siku ya Jumamosi katika mbio za cross country za magereza? Bwana Mwaniki.
Mbio za magereza, mipango imepangwa na kila kitu kiko tayari. Na siku ya leo tunatarajia wanariadha wetu kutoka katika jimbo zote katika nchi yetu tukufu kuwasili hapa Nairobi ili waweze kupata mapumziko siku ya kesho. Na siku ya Jumamosi tutakuwa katika uga wa Uhuru Gardens ambapo tutakuwa tukichagua timu ya magereza ambayo itatuwakilisha katika michezo ya kitaifa ya mbio za nyika. Ukijua kwamba mwaka huu ni mwaka wa michezo ya ulimwengu kule Uganda, ambapo tunasema sisi sote tutaenda, hata mwenye anataka kutumia baiskeli, bodaboda, sote tunataka hivyo, lakini tunataka twende kule tukiwa tuko na wanariadha wa magereza ambao wako ndani.
Ataenda miguu.
Kwa hivyo tunajiandaa kabisa na kila kitu kiko tayari kabisa kwa sasa na tunajitayarisha kwa siku ya Jumamosi.
Yep, wapo wanariadha Bi Catherine ambao pengine majina makubwa ambao Wakenya wanafahamu kuwa watashindana katika mashindano hayo ni kama kina nani?
Kwa yale majina makubwa ambao tunatarajia watakuwa mahali pale, tuna Bi Alice Aprot ambaye ni mmoja wa wale vijana chipukizi ambao wako katika chuo cha magereza kule Ruiru ambao wameweza kuingia katika chuo cha magereza mwaka huu. Na kuna mtu kama Kimitei, na kuna kijana mwingine anaitwa Magata Diwa, kuna Charles Muneria. Hawa ni moja wa wale ambao tunatarajia watafanya vizuri sana na wataweza kuingia katika ile timu itaweza kutuwakilisha katika mbio za nyika mwezi wa pili katika.
Ni mbio ambazo wewe pia umewahi shiriki mara kadhaa.
Ndio.
Unaweza zisemaje mbio kama hizi zimesaidia kukuza pengine vipaji kutoka magereza na pia Kenya nzima? Manake pale ndio picha nzima ya wanariadha ambao watawakilisha Kenya wanatoka.
Hakika naweza kusema ni michezo ambazo inasaidia kukuza vipawa, ni kwa sababu wakati tunapokuwa na hizi michezo za nyika inakuanga kama kwa mwaka tunaitumia kama ile kujenga mwana michezo ama build up, hivyo ndivyo tunaita katika ile orodha ya michezo.
Na Bwana Mwaniki, ni wanariadha wangapi ambao wanatarajiwa kuwa pale na kushiriki katika mbio hizo?
Tuna timu kutoka katika regions zetu zote hapa Kenya. Tunajua regions ni 8, lakini pia tuko na timu kutoka makao makuu ya magereza hapa Nairobi, na vilevile tunaye timu nyingine kutoka chuo kikuu cha magereza kule Ruiru. Kwa hivyo tunatarajia timu 10 kuweza kushiriki, na pia tutakuwa na vijana ambao wamealikwa, wale guest runners ambao watashiriki katika mashindano hayo. Kingine ni kwamba tunaye hii shindano ambalo ni jipya limekuja mwaka huu ambalo linaitwa mbio za kupokezana vijiti, mbio za kilomita 2 mara 4 kupokezana vijiti, na hii ni mbio ambazo ina mchanganyiko, yani mixed race, ambapo kuna kilomita 2 hiyo ni mpya, manake kuna wanaume wawili na kina dada wawili.
Kilomita 2 kupokezana vijiti. Hiyo ni mpya.
Kwa hivyo tutaanza na wanaume, aende kimbia kilomita 2 aletee mwanadada, alafu mwanaume, alafu mwanadada aweze kumaliza. Kwa hivyo hapo tunaona ni changamoto, manake kila mmoja lazima apange timu yake vizuri, tuone mambo yatakuwa vipi, wanaume na wanawake.
Wanaume na wanawake. Nani ataangusha mwenzake, nani atashinda? Ni mashindano ambayo yataandaliwa katika eneo la Uhuru siku ya Jumamosi, Uhuru Gardens,
Uhuru Gardens Jumamosi tarehe 21.
Uhuru Gardens. Na tueleze tu ratiba itaanza vipi kuanzia asubuhi, tarajie nini?
Tunatarajia kuweza kuanza ratiba yetu saa 3:30 na shindano la kilomita 10 kwa upande wa kina dada, ambapo tutakuwa na kina Alice Aprot, bingwa wa Afrika, na tunatarajia mwendo wa saa 5 hivi saa 6 kuweza kukamilisha ratiba yetu, lakini tunaanza na kina dada, alafu ifuatiwe na mbio za kilomita 10 kwa upande wa wanaume, alafu mbio za relays hizo ambazo tunaziita mbio za kilomita 2 mara 4 pokezana vijiti kwa mchanganyiko wa wanaume na kina dada.
Naam, kwa mashabiki Catherine, tuambie mashabiki watarajie nini? Maanake Wakenya wanapenda mbio na watakuwa pale kwa wingi siku ya Jumamosi. Watarajie nini, mashindano aina gani pengine siku ya Jumamosi?
Watazamaji, na ningetaka kuambia watarajie michezo ambayo ni ya kufana kabisa. Manake tunao vijana chipukizi, hasa hii mbio ya relay, hiyo ya mbio ya kupokezana vijiti. Inaonekana ni mbio kubwa, mbio mpya kwa kila mmoja wetu.
Mimi mwenyewe nataka kuja kuona maanake sijaiona.
Karibu sana, utafurahia.
Asante. Naam, mwisho kabisa la kumalizia Bwana Steven Mwaniki kabla tusepe.
Tungeomba mashabiki waje, wale ambao wanapenda riadha wenye nia njema. Kutakuwa na ulinzi mzuri kabisa, manake sisi ni wana magereza na tunafanya kazi ya ulinzi. Kwa hivyo watu wasio na wasiwasi wowote, wenye nia njema tunawakaribisha kabisa. Kuingia kule ni bure, waje wajitazame, wape macho iweze kutazama mambo vile itakavyokuwa. Na tunatarajia Margaret Nyairera awe katika kilomita 2 kwa timu ya chuo kikuu cha magereza. Kwa hivyo tunaomba mashabiki wetu waje, na pia tunashukuru pia wadhamini wetu wamekuja pia.
Atakuwa.
Dasani kutoka Coca-Cola wako nasi katika mambo haya. Kwa hivyo tunashukuru.
Naam, shukran sana. Tunatarajia pia mashabiki, mumesikia kutoka kwa wenyewe waandalizi wa mashindano ya magereza ya mbio za nyika atakaoandaliwa siku ya Jumamosi. Kwa hivyo barabara zote zinaelekea katika eneo la Uhuru Gardens siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi. Utaona mshindi wa bronze ama mshindi wa nishani ya shaba katika Olimpiki, mbio za Olimpiki, Margaret Wambui Nyerere atakuwa hapo bila shaka. Alice Aprot ambaye ameonyesha miaka nenda miaka rudi, bado chipukizi, lakini anaonyesha kuwa atasonga mbele katika mbio hasa za mita 10,000 akiwa anatamba katika mashindano mbalimbali kutoka barani Afrika hadi ughaibuni. Tukufikia hapo hatuna budi ila kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wageni wangu ambao walikuja baada ya mwaliko. Asante sana kwa kuja na kufafanua mengi kuhusiana na mbio ambazo zitaandaliwa siku ya Jumamosi, Bwana Steven Mwaniki na pia Bi Catherine Ndereba. Shukran sana kwa kuja, na siku nyingine pia baada ya washindi mtakuja nao pia tuwajue washindi ni kina nani na yalikuwa vipi mashindano bila shaka. Na shukran sana, tukutane tena kesho sana wakati kama huu papa hapa.
Asante sana.
Ni wako Abuller Ahmed.